Namna hiyo, msikilizaji wa Jadi Yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko Roho Waminige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Asante mwalimu uliyependa kujua uwepo wa Mwenyezi Mungu na namna ya uumbaji wake. Waalimu mbalimbali wamependa kujua endapo Mungu hashirikiani na viumbe vyake katika hatua ya kufanya uumbaji wake, kwa nini imesemwa kwenye jadi kwamba labda upepo wa aina saba ulitumika na hatua zingine mbalimbali na zenyewe wamehitaji kujua kwa nini ilikuwa hivyo, kwa namna ya maswali na jinsi walivyotaka ufafanuzi. Ufafanuzi halisi unakuelezea kama mja Mungu katika hatua zake, mambo yake yanafanywa na muujiza wake kupitia mazingira husika ambayo kiumbe kinafanywa. Maana halisi ikwambie, upepo huwa sio kiumbe, wala vumbi huwaga sio kiumbe. Haya ndi mambo ya wewe kukaa kujua kwa nini huwa iko hivyo. Upepo ni mazingira. Kwa hiyo jambo la kujua, yako mambo hayaishi isipokuwa yanazunguka kwenye mazingira kwa vinavyoishi. Yako mambo yenyewe hayaishi kwa maana sio viumbe, ila hayo mambo yenyewe yanazunguka kwa viumbe. Najua hapo utanielewa vizuri tu. Upepo wa aina saba, hayo ni mazingira tu ya aina saba ambayo huwa yapo kwenye mzunguko wa viumbe vilivyopo. Kwa hiyo kiumbe kinapoumbwa kwenye sayari, Mazingira hayo huhusishwa na muujiza katika kiumbe fulani kupatikana na matirio yake. Kwa hiyo muujiza wa Mwenyezi Mungu huwa unahusisha mazingira ambapo kiumbe kinaenda kuumbiwa, kisha kiumbe kinafanywa hapo kwenye hayo mazingira na kupewa utaratibu. Kwa hiyo unachotakiwa kujua hapo, hakuna ushirikiano wa Mungu na kiumbe, kwa sababu hewa huwa sio kiumbe wala upepo huwa sio kiumbe. Upepo huwa ni mivumo ambayo mingine ni mizito kama barafu na mingine huwa ni miepesi kama hewa, na vyote hivi huwepo kwenye mazingira kunakoishi viumbe vikubwa na vidogo vidogo, kwa mazingira hayo kuwa ni huduma ya viumbe husika. Kwa hiyo jambo la kuelewa kwa waalimu mbalimbali ambao wanaendelea kujijuza mambo, mnatakiwa kujua kwamba ukisikia neno mashkadivome, magardai, kastambilo, wilidrome, sembowoiz, kavaliter na buiduzi boskor, hayo mambo huwa sio viumbe. Ni sawasawa na utaje bara la Afrika, taja bara la Ulaya, bara la sehemu fulani, Asia na kinginecho. Nimekupa mfano huo ili ujue kwamba mabara ni mazingira, lakini mabara sio viumbe. Najua naeleweka hapo. Mabara ni mazingira ambayo yako kwenye kiumbe. Kwa hiyo hilo ndiyo jambo la kuelewa. Kwa hiyo mazingira kwenye kuumbwa kiumbe, mazingira ndiyo hutumiwa kiumbe kufanywa. Hata wewe mtu, wewe ndiyo kiumbe, ngozi yako wewe, ngozi ni mazingira, ngozi siyo kiumbe. Isipokuwa ngozi iko kwenye mazingira yako wewe. Najua hapo naeleweka vizuri. Kwa hiyo ukiiona ngozi iko kwako, haina maana kwamba ngozi na yenyewe ni mtu. Hapana, ila ngozi ni mazingira ambayo yako kwa mtu. Kwa hiyo hapo unatokea kuelewa vyema. Mazingira huwa hayaishi isipokuwa yenyewe huwa yamevizunguka vinavyoishi. Kwa hiyo katika kukuza uelewa huo, ya Mungu yataendelea kuwabariki ili muweze kujua mapana hayo yakoje. Kwa hiyo ukiona kiumbe kipo, huo unajua kiumbe huaga kiko chenyewe kama kiumbe, alafu na mazingira ambayo yako kwenye hicho hicho kiumbe, hayo mazingira yakiwa sio hicho kiumbe. Kwa hiyo ukiona vitu kama nywele, yale ni mazingira, naeleweka vizuri, ni mazingira yako kwenye kiumbe, kwa huduma zingine za viumbe wengine ambao wanaendelea kuishi kichwani na kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukisikia muujiza wa Mungu, kipindi mtu wa kwanza anaumbwa, ukakusanywa upepo wa aina saba, ule upepo ndo ukakusanya mavumbi ya mabara saba. Ule upepo ni mazingira yaliyotumiwa na muujiza katika hali ya mtu fulani wa kwanza kufanywa. Na viumbe wote wa kwanza walifanywa kwa mithili mithili hizo, isipokuwa madini ndo yalitumika ya aina tofauti kwa utofauti wa viumbe. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kuelewa, utatokea kujua hata madini sio viumbe, ila madini pia yalihusika wakati wa kiumbe kuumbwa. Kwa tafsiri fupi, yalihusishwa na hatua ya kimungu na yenyewe yakawa moja ya tahatimu ya kiumbe kuumbwa. Ili usiji tena baadaye ukasema na madini dhahabu labda ni viumbe, almasi labda ni viumbe. Hapana, almasi ni mazingira yanayotokea kuwa ubora ndani ya kiumbe. Kwa hiyo hilo jambo likusaidie mja ambaye umeitilafika kwa maswali hayo, uwe unajua wazi kwamba Mungu hashirikiani na viumbe kwenye kufanya hatua zake za uumbaji. Kwa hiyo ukisikia upepo ulichukua vumbi la mabara saba akaumbwa mtu, uwe unajua wazi kwamba upepo sio viumbe wala vumbi sio viumbe. Vumbi liko kwenye mazingira na upepo uko kwenye mazingira, isipokuwa ni mazingira kwa mazingira yanakusanywa kwa muujiza wa Mungu, yanapelekwa sehemu fulani kiumbe kinapoanza kuumbiwa hapo. Kwa hiyo hapo huwezi kusema Mungu aliyotafsiriwa kwenye jadi eti kwamba hapo alishirikiana na viumbe kwenye kuumba kwake. Hilo ndo jambo la kukaa kuelewa. Na nota iliyoko kwenye muujiza, kwa maana ya sababu iliyoko ndani ya muujiza, sababu iko hivi, ili uweze kujua kwa nini kiumbe kimoja kikifeli kingine kinaumbwa kwa kuja kusimamia pale ambapo kile kingine kilifeli. Usikie nota ambavyo inavyofanyaga. Ni mfano leo watu viumbe goril ima masoko mtu wamekosea yale mazingira ya kuishi, na walivyoambiwa kimungu kwamba waishi kwa kufuata utaratibu husika, wakashindwa kufuata ule utaratibu, wakaendekeza ujinga mpaka kulaaniwa. Wewe mtu sasa ukaumbwa uje kuendesha ile sababu ambayo viumbe hawa iliwashinda. Usikie kwanza sababu ya Mungu kuumba. Viumbe wakikamilisha sababu na wakaishi kwenye sababu husika, hakuumbwi kiumbe kingine chenye nasaba hiyo ima chenye mfano kama hicho. Kiumbe kinaumbwa chenye mfano kama kiumbe fulani, baada ya kiumbe kile kikipoteza mwelekeo kikaenda hovyo, kinaumbwa kingine ambacho kitakuja kusimamia ule mfumo kwa muendelezo wa viumbe na tahatimu zao. Najua hapo unanielewa kwa mapana.
Na unajua kwenye kufafanua haya nimesimamia wapi. Kwa hiyo jambo kubwa kabisa unatakiwa ujue kwamba ukiona muujiza wa Mungu umeswiki ndani ya viumbe fulani, kwa maana umekamilisha ripoti ndani ya viumbe fulani kuwa wamekwisha kosea wote kwa pamoja, ule muujiza vile viumbe unavifanya lana vinabaki hivyo kwa namna vilivyohitaji. Alafu zile kodi ziko ndani ya muujiza, kiumbe kikilaaniwa kinakaa kwa muda gani, kisha anakuja kuumbwa mwingine wa kuja kuushika ule mfumo kuuendeleza. Najua hapa mtaendelea kuelewa kwa mapana. Kwa hiyo ukiona we mtu umeumbwa leo, uwe unajijua wazi kwamba kuna viumbe vilishakosea, kukosea kwao ndo ikawa moja ya sababu ya wewe kuumbwa. Vingepatia vile viumbe kusingekuwa sababu ya mtu kuwepo. Ndio maana nikatoa somo, ukiwaona paka, ukamwona chui, ukaona simba, ukaona vitu gani, ukaona viumbe wanafanana sura, wako wengi, cheni kubwa duniani, uwe unajua yale ni makosa yalowahi kutokea ndani ya hivyo viumbe. Paka ima simba ima kiumbe mwenye sura ile angepatia kuishi, mngemkuta mwenye sura hiyo ni mmoja tu. Mngemkuta kama ni chui ni chui tu. Mngemkuta kama ni simba, mngekutaga ni simba tu, kwa sababu angekuwa kapatia kuishi na hajakosea katika kuishi, moja kwa moja inampelekea kutoumbwa kiumbe kingine kinachofanana na yeye. Hii ndo sababu ya kuona viumbe vipo kopi nyingi zinazofanana kwa kufatia kuumbwa baada ya viumbe fulani kukosea. Najua hili mnalielewa kwa umakini mkubwa na mnajua kwa nini nimesema hayo. Kwa hiyo muujiza wa Mungu huwa unafanya tena pasina Mungu. Baada ya Mungu kuukamilisha ule muujiza, wenyewe unabaki unajua kila program za viumbe, vikikosea wenyewe unaendeleza kufanya pale vilipokosea, vikipatia unakuwa umesimama pale, wala hauwezi kufanya tofauti na ilivyo. Kwa hiyo mwalimu, hapo najua naeleweka vizuri. Kwa hiyo ukijikuta wewe mtu upo, nyani zipo, zongwe, soko mtu, tumbili, kima na wengine wengi, hawa huwa wanaumbwa mpaka watimie 77. Huyu akikosea anaumbwa mwingine anayefanana na huyo huyo, ila anatofautiana kidogo tu, anaongezwa mwingine. Huyu mwingine ndo anakuwa na maana kipindi hicho, na huyu anakuja akikosea na yeye anaumbwa mwingine, akikosea na huyo mwingine anaumbwa mwingine, akikosea huyo anaumbwa mwingine. Mwisho ni kodi 77. Sura zikienda mpaka zikifikia kuwa 77, huo mlango wa hao viumbe unafungwa kimungu, na hizo sura zote zinaondoshwa, anafanywa kiumbe ambaye atakuwa na muonekano mwingine tofauti na hao. Kwa hiyo mwalimu, najua naeleweka vizuri. Kwa hiyo ndio maana hata manyoka mnayaona yako mengi, utasikia kuna chato, kuna swila, kuna nini.
Kila kiumbe katika kufanya kwa Mwenyezi Mungu, mwanzo wa viumbe vikiumbwa, kama ni wanyama wa aina fulani, wale wanyama wanakuwa sura tofauti kwanza 77 tu, lakini inakuwa ni sura moja moja mpaka zitimie 77, kisha hao wanaishi pamoja, wanaendelea kila mmoja na misheni yake. Mfano, sura ya mtu inakuwa moja, sura ya chui inakuwa moja, sura ya nini inakuwa moja. Upande wa wanyama wanakwenda wanyama, sura ya tembo moja, sura ya iki moja, sura ya faru moja, sura ya iki moja, mpaka zile sura zinatimia sura 77 kwa mazingira ya aina fulani, au viumbe wanakuwa wanakaa mazingira fulani kwa ajili ya kusimamia mambo fulani. Sasa ukiona sura fulani imepoteza mwelekeo, imekwenda hovyo, ile sura inalaaniwa kivyake, anakuja kama faru mwingine, lakini mwenye matirio mengine tofauti na huyu alolaaniwa. Huyu naye anakuja, anaishi, anafata taratibu za Mungu, anakwenda hivyo. Akija na yeye watoto wake wakalaaniwa, ima wakiwa namna gani, manake hajaacha usia huyo, ima aliacha usia, watoto wake wamepuuza. Kwa hiyo najua hapo naeleweka. Kwa hiyo ukisikia habari ya Mungu kuumba, Mungu anafanya kwa huo muujiza wake. Muujiza wake unakuja kupitia ndani ya mazingira kwa kukifanya kiumbe fulani kutokea. Yale mazingira inakuwa sio viumbe. Kwa hiyo naeleweka vizuri. Kwa hiyo upepo uwaga sio kiumbe, dhahabu uwaga sio kiumbe, almasi uwaga sio kiumbe, volkano uwaga sio kiumbe. Vitu vyote hivi ni mazingira yako kwenye kiumbe, lakini yenyewe sio kiumbe. Kwa yale mazingira ndo yanaweza kutolewa, moja ya mazingira hayo kikafanywa kiumbe kingine kupitia hayo hayo mazingira na kikaendelea kuishi. Kwa hiyo najua waalimu kupitia hilo mmefafanua kwa mapana na mnajua vizuri. Kwa hiyo masomo yako wazi tu, ni mtu utaitilafisha kichwa chako mwenyewe kwa kutojua tu unafanya kitu gani. Utaitilafisha kichwa mwenyewe, lakini kwa ukweli utaambiwa ukweli ndo huu hapa. Hata sisi watu hapa ukiona tumekosea tukaenda hovyo, laana ikaja ya kimungu kwamba wote tukapinga neno la umoja wa kuishi kwa watu, kitakachofuata si kingine, kinachofuata hapo si kingine, kinachofuataga hapo ni laana kwa watu wote. Alafu mkiangamizwa hivyo, kwa sababu na nyie watu ndio kodi ya mwisho ya 77. Historia inasema nyie watu kwa hapa duniani, kukitokea soko mtu nini na vitu gani mpaka kufikia nyinyi, walishaumbwa viumbe wa aina 76 huko nyuma wanaofanana zile sura za kiutu. Nyie watu ni wa 77. Kifupi, nyie watu ni wa mwisho ndani ya sura hizo. Kwa hiyo mkiona na nyie watu mmeshindwa, mkiona na nyie watu mmeshindwa, maana yake mnatiwa laana na moja kwa moja kinaumbwa kiumbe kingine chenye sura ya namna nyingine. Kwa hiyo ukizunguka ukawakuta mmebaki aina 50 ndani ya dunia, mmebaki aina 30, huo unajijua hizo aina zingine zenye sura yenu zishaga poteaga na zikaishaga kabisa. Maana yake zishaga liwagwa mpaka zikaisha. Na hata hizi nyani mtaonaga zitaliwagwa mpaka zitakwishaga. Kwa hiyo zitaenda zinapungua hivyo, afu mtabakiaga nyie watu, kwa sababu nyie si ndo bado mnasubiriwa mkamilishe maana, sababu nyie si ndo bado mnaelezwa akili timamu. Ikiwashinda na nyinyi, Maana yake ule muujiza unafanya zile fomati zake tu, kwamba hawa pia wameshindwa na jukumu. Hivi ndivyo Mungu aliumba viumbe. Kwa hiyo katika kuelewa, mwe mnaelewa hivyo kwamba Mungu aliumba viumbe kwa namna hiyo. Baada ya viumbe kuumbwa, mkapewa jukumu lenu, alafu jukumu mlisimamie kwa kufuata akili timamu. Mkipoteza akili timamu, Mungu hawasemeshi. Najua naeleweka hapo. Mungu hawasemeshi kwa sababu akili timamu ndio mnatakiwa muilinde kuliko jambo lolote, kwa sababu yenyewe ndio muhimili wa kuishi kwenu. Na akili timamu ndo hii jadi ninayowaeleza mimi Mwami Lokoko, kwa sababu yenyewe ndio inatambua uwepo wa mtu wa kwanza, inatambua mazingira ya uishi wa viumbe na namna ya simulizi hizi ambazo ni ngumu kusimuliwa na mtu ambaye hajui haya. Kwa hiyo wale waalimu waliokuwa wanaendelea kujiuliza, mbona Mungu kwenye kuumba mtu wa kwanza katumia upepo na vitu gani? Muujiza wa Mungu tu, si Mungu tena. Muujiza wa Mungu ndo ulitumia mazingira aina ya upepo. Mazingira huwa yanatumiwa na muujiza katika kukifanya kiumbe fulani. Kwa hiyo mazingira huwaga sio viumbe. Kwa mantiki fupi, bado Mungu hashirikiani na viumbe na wala hata muujiza wake haushirikiani na viumbe, ila unachukuaga moja ya matirio yaliyoko kwenye mazingira ya viumbe unafanya kiumbe kingine. Kwa hiyo kuchukua matirio sio kushirikiana. Kuchukua matirio sio kushirikiana. Kuchukua matirio ni kukamilisha zile sababu ambazo zinapaswa kufanywa kwa kiumbe fulani. Kwa hiyo najua kwenye hilo mnaelewa kwa dhati, na ya Mungu tu yatazidi kuwaongoza akili zenu na mtajua nilichowajibu kina mapana gani. Kwa hiyo mapana yake ni hayo. Kwa hiyo ukiambiwa Mungu sasa mbona kwenye kuumba kashirikiana na upepo? Mungu hajashirikiana na upepo. Hiyo utakuwa umetafsiri hovyo tu. Muujiza wa Mungu umesababisha ndani ya mazingira yanayoitwa upepo, hewa, vumbi, madini na mambo mengine, kiumbe fulani pale kinafanya. Kwa hiyo vyote hivyo unavyovisikia vinatajwa hapo, upepo, vumbi, volkano na mambo mengine, hayo mambo yote sio viumbe. Hayo mambo ni mazingira, na mazingira yako vinasaba karibu na viumbe. Ndiyo maana viumbe vinaambatanishwa kwa kuwekwa kwenye viumbe vingine kwa kuumbwa. Ndio maana mifano mbalimbali hapo nikakutolea ili uweze kujua kwamba maswali yote mtakayojiuliza mtapata majibu. Mtapata majibu kwa sababu mkisikia Mungu hakushirikiana na viumbe katika kuumba, basi mwe mnajua hatua ya kimungu ilifanya hivyo. Na hata muujiza wa Mungu haushirikiani na viumbe katika kuumba, ni muujiza na wenyewe ulifanya hivyo. Muujiza huwa unatumia mazingira tu. Yale mazingira yakitumiwa, sababu za kiumbe ambacho kitakuja kutumia akili na usimamo wa sababu zake kinaumbwa hapo na kisha kinapewa huo usimamo wa sababu zake.
Kwa hiyo kishapewa hivyo moja kwa moja, na elimu pana inakwambia kwamba muujiza hujashirikiana na viumbe hapo, wala Mungu hajashirikiana na kiumbe chake. Ya Mungu tu yaendelee kuwabariki, mzidi kuwa waelewa kwamba viumbe ni viumbe, muujiza ni muujiza, mazingira ni mazingira, na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo mkikaa mkijua hivyo, huwe unajua kwamba mazingira hubaki kutumiwa na muujiza wa Mungu kwenye kufanya viumbe vyake Mungu. Niwashukuru ndugu wanahoja, majibu yenu halisi yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Tuitabele ochi. Longe batana. Eko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso DEWO OCHI.